Biblia inasema mtu akitaka kujisifu,
The Bible says if someone not to boast,
si ajisifu kwa sababu ana fedha.
not to boast because of money.
Anasema atakaye kujisifu na ajisifu kwa sababu amemjua Mungu.
If you want to boast, let them boast because they know God.
Usijisifu kwa sababu ya gorofa uliyojenga.
Don't brag for the brag.
Usijisifu kwa sababu ya fedha ulizonazo, kwa sababu ya ng'ombe ulionao, kwa sababu ya utajiri ulionao.
Don't boast for your money because you are cow, because you are riches.
Anasema ikitokea mtu anataka kujisifu, na ajisifu kwa sababu anamjua Mungu.
If you want to boast yourself, boast yourself because you know God.
Sifa yoyote ulionayo, na kama hujamjua Mungu, haujajua kitu bado.
Any kind of praise. And if you don't know God, you know nothing yet.
Kwa mara ya kwanza naiona prayer point kuzimu,
For the first time, I see prayer point in Hades.
kwenye jehanamu ya moto.
In the hail of fire.
Niliitafuta hii prayer point, nikaikuta ni prayer point ya ukombozi wa familia.
I saw this prayer point. I saw it, a prayer point deliverance of family.
Angalia anachosema, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika hapa
See what he's saying. Because there are 5 brothers that can testify they should not come here.
mahali hapa pa mateso.
This prayer of place of torment, Abraham said, they have Moses and prophets.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu ambaye kwa wafu watatubu.
See what the Bible said.
Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashindwa hata mtu akifufuka katika wafu.
It said, if they did not hear Moses and the prophets, neither would they be persuaded, though one rise from the dead.
Utajua familia yako imekombolewa
Should know that your family is delivered.
ikiwa roho ya kumcha Mungu iko katikati ya familia.
If the spirit of fearing God is within the family, Father fears God.
Baba anamcha Mungu. Kuna tofauti ya kushika dini na kumcha Mungu.
There is a difference to fear God and to keep religion.
Tunawashika dini wengi na sio wacha Mungu.
We have many religion keepers and not fears of God. God.
Kumcha Mungu ni nini?
What is fearing God?
Kumcha Mungu ni kujiepusha na uovu.
Fearing God is to shun evil. Peace.
Haijalishi ndugu yako jehanamu atakuombea nini.
Regardless what your brother will pray for you in Jehannam.
Hakuna marehemu atakaye kuombea maombi yake akajibiwa juu ya maisha yako.
Your brother will pray for you.
Ukishatupwa jehanamu ya moto husikilizwi.
When you are thrown in the hedge of fire, no one listens from you.
Hakuna atakaye kusikiliza.
No one can hear from you.
Maandiko yanatuonyesha huyu ndugu hakusikilizwa.
The Bible shows us that this man could not be heard.